Mganga, mimi nataka nibadilishe jinsia. Inawezekana?
Hakuna linaloshindikana chini ya jua. Watu tuna vitu. Je, masharti utayaweza?
Bila shaka mganga, masharti nitayaweza.
Umesema mke wako anampelekea chakula kila siku?
Ndio, kila siku anampelekea chakula. Yaani huyo jamaa anapenda sana kamseleleko.
Sasa nakupa dawa kamwekee kwenye chakula. Ukifanikiwa utaniletea pesa yangu.
Sawa mganga, nashukuru. Kama kweli nitafanikiwa, nitakuongeza zaidi ya hicho ambacho nilikwambia nitakupa.
Mambo.
Poa.
Nilisikia kuwa kaka yako amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Lina ukweli hili jambo?
Ndiyo, lina ukweli.
Jamani. Pole.
Asante.
Ila jamani nyinyi watu. Ah, wabongo. Ah, tutoboi. Aha.
Matwanji, wanawake wote hapa kijijini walikuwa wanakuzungumzia wewe, na mimi nikaona ngoja nikajionee mwenyewe. Ila wewe mtamu.
Vitu vya kawaida. Unajua sisi watu warefu bwana, tuna vitu vyetu mbinguni. Kwa hiyo mambo kama haya kuyaonesha kipindi tupo duniani ni kawaida.
Mimi naenda.
Asubiri. Kabla hujaondoka. Taratibu na sheria za kuja kwenye geto hili la Matwanji Mtumbadi kupata huduma ya hisia za mwili wako ni lazima uje na poti.
Nisikilize kwa makini. Najua umemwangalia na umegundua kwamba mimi ninahusika katika hili. Ila fahamu toka awali nilishakwambia achana na mambo yangu. Na hili lililokufikia ni la kwangu. Yule mama atakapofika hapa, mwambie akukabidhi 700,000. 300,000 za kwako, 400,000 ni za kwangu. Na usipofanya hivyo,
watu
sitakuwa na huruma na wewe.
Heshimu watu ile vyako ile,
Yaani inamaanisha chakula. Sasa umekuja mikono mitupu na umehitaji huduma, nimekupatia, umeenjoy. Yote ni kwa sababu mgeni. Kwa hiyo karibu kwenye ulimwengu wangu. Lakini ukijiona tena unakuja hapa, hakikisha unakuja na poti, sawa?
Usijali. Kuhusu poti tu, basi nitakuwa nakuja kila wakati.
Mtoto mzuri. Mimi sio kama TBC kwamba ni ukweli na uhakika. Mimi ni kama Azam TV, burudani kwa wote. Atakayekuja atahudumiwa. Kwa hiyo hakikisha kipindi unakuja usije kwa kukurupuka, njoo kwa proto. Lisije likakukuta jambo.
Sawa. Ila nakupenda. Bye.
Ah.
Lakini hapa tuone.
Sasa usubiri. Ngoja nimtafutie dawa yake. Wewe kwa nini unakula mboga? Eh? Unataka mara ngapi niongee na wewe? Sasa sikia. Anayekuoneaga huruma ni mwenzako dada Bahati. Na hapa hayupo. Nimebaki mimi. Na nilikwambia nitakunyosha. Kwa nini unakula mboga?
Kaka nisamee.
Kwa nini umekula mboga?
Kaka nisamee.
Mkumbo. Mkumbo, vipi? Mbona unampiga ndugu yako?
Unaona alichokifanya hichi? Amekula mboga. Na leo sio mara ya kwanza. Hii tabia inajirudia.
Sio vizuri. Angalia hali aliyo nayo. Amna, huyu ndugu yako msamee. Bahati imemkuta.
Ametoka ila sijui kaenda wapi.
Akirudi basi mwambie nimekuja kumuulizia.
Sawa.
Mimi naenda. Ila dada yako msamee.
Sawa.
Haya.
Sina wema huo. Bado tunaendelea. Sidhani kwamba nimekuacha. Kisa msamaha yule? Bado. Kwa nini umekula mboga? Kwa nini umekula mboga? Eh? Una shida gani? Eh? Kwa nini unataka yoyote? Eh?
Da. Ila basi tu. Na mimi mbona kama muhindi hivi jamani? Hmm? Chotara sio chotara jamani.
Yaani hapa najua tu akiivisha poti la kwanza ni kwa Matwanji. Kabla ya yote hapa nilipo stoki mpaka jambo langu nililopanga likamilike. Wasa wanajifanya wanatumia akili nyingi, nitawaonyesha mimi ni nani.
Mganga, hivi ni kweli mwanangu atapona?
Sio na wasiwasi, mwanao atapona, ila unatakiwa uongeze pesa.
Pesa tena mganga?
Ndio.
Ila sawa, pesa sio tatizo, mradi tu binti yangu awe sawa. Ni shilingi ngapi hiyo pesa?
700,000.
700,000?
Ila basi. Mima! Mima!
Abe dada.
Letee poti. Sina mdao, sina wakukaa vibarazani kumsengenya mtu. Ah,
Mganga, hauwezi kunipunguzia kidogo? Maana toka nianze kumtibu mwanangu najua kabisa nimetumia gharama kubwa. Sasa hivi tena 700,000. Naomba unipunguzie.
Hilo halitowezekana. Unatakiwa ulete hiyo 700,000. Maana kuna mtaalamu mwingine nitakiwa nimlete hapa nisaidie. Hii kazi naona inaenda kunishinda. La sivyo utamkosa mwanao.
Hapana mganga. Mimi naenda tu kutafuta hiyo hela. Nitajua jinsi gani naipata ili mradi mwanangu apone.
Kapambane kwa udi na uvumba. Hii pesa ulete haraka hapa.
Sina jingine.
Aya basi sawa, ngoja mimi nikapambanie hiyo hela.
Watu watu watu, heshimu watu.
Zamuda, kama kila siku ninavyoendelea kukufundisha kwamba uje ulisi uchawi wangu, lakini muda bado hujafika. Unatakiwa ufike miaka 18. Hapo ndipo nikukabidhi uchawi sasa, uje kuwa mchawi kweli kweli. Mwanza, Shinyanga, Kagongwa, Kahama, wote wajue Zamuda Nkerenge ni nani. Lakini masharti unayajua, hautakiwi ukutane na mwanaume mpaka ufikishe miaka 18. Nikisha kukabidhi tu uchawi, unaruhusiwa kuolewa binti yangu na upate wajukuu uniletee mimi hapa. Lakini leo nimekuita kwa ajili ya jambo moja. Nataka nikuoneshe baadhi ya silaha nzito za maangamizi ambazo niko nazo. Yaani ukiniangalia hivi kidogo unaweza ukanisarau, lakini mimi kama Mwirani na majeshi ya akiba. Umeliona ili shoka hili? Huyu ni mtu huyu anaitwa Kibocho, na kazi yake ni moja tu. Huyu ni kwenda kuwakomesha wote wanaoenda kinyume na matakwa yangu Kudabashi Nkerenge. Sasa ngoja nikuoneshe basi. Umeona? Ili ni jeshi na huwa alipingwi wala alipitishi popote. Sasa utapokuwa na shida, huyu ndo natakiwa umuite. Sawa? Kibocho, huyu ni binti yangu. Atapokuita haraka uje umsikilize. Umenielewa? Umeona sasa? Na unatakiwa nikufundishe namna gani unaweza ukalibadilisha ili shoka na kuwa kibao cha originali kabisa. Kwanza unatakiwa ufumbe macho, kisha unasema mara 7, Kudabashi Nkerenge ibilisi, Kudabashi Nkerenge ibilisi, Kudabashi Nkerenge ibilisi, Kudabashi Nkerenge ibilisi. Ikifika mara 7 litabadilika na kuwa mtu, na kulirudisha hivyo hivyo. Unasema Kudabashi Nkerenge ibilisi mara 5 tu, anakuwa amebadilika na kuwa shoka. Sawa? Huo ndo ulinzi wako mwanangu.
Vipi, mbona umeniita na ingali wewe sio mkuu?
Nina shida, naomba unisaidie. Unipeleke baba anapoweka mizukule yake.
Watu